Aliyekuwa mlezi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu na diwani wa kata Kiboriloni Frank Kagoma amerudi Chama cha Mapinduzi CCM. Akiongea wakati wa kukaribishwa kwake CCM, Kagoma ambaye alikuwa ni diwani wa kata Kiboriloni manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro amesema amechukua uamuzi huo ili kusaidiana na serikali iliyoko madarakani kuwaletea maendeleo wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme upendo wa kakaangu Priscus. Wakati anawaza jambo la habari anataka kugombea, sio kama nakumbuka, alitushirikisha watu watatu. Watu watatu tu, mimi na dada Sharifa na Jomba Koi. Na tulikwenda pale hospitalini kwako. Alitupa chakula akasema, jamani, ninawaza habari ya kugombea ubunge. Tulimwambia nenda, Mungu akutangulie. Sasa leo kaka, naona nitendea wema mkubwa kabisa, unanirudishia kwamba chukua fomu unaenda kagombee, tukutane Kiboriloni. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru. Mheshimiwa dada, nikushukuru sana.
Asante.
Umekuwa kwa kweli kila wakati. Yeye kaka, unajua sio mwongeaji.
Mm.
Anasema mdogo wangu, tulia tumalize baraza.
Mm.
Nataka kupigia simu tuongee.
Sawa.
Lakini wewe umekuwa kichocheo kikubwa sana. Kila wakati tukutana unasema.
Mm.
Ila kaka yangu sasa ni rafiki yangu mkubwa sana. Kubwa kabisa.
Mm.
Sio leo tumeanza naye.
Okay.
Tumekuwa kwenye mtikisiko toka 2014.
Mm.
Tukafika mahali tukawa tunawekeana ahadi kwamba Kagoma ukishinda nakupa kreti 2.
Eh.
Na kweli nilimshinda mara tatu na akanipa hela ya kreti mbili. Kwa hiyo tumejenga ule uhusiano, lakini naomba kibinafsi nipeleke shukrani zangu za dhati kwanza kwako mwenyekiti kwa kunipokea. Nafahamu mmenipokea kwa sababu nahitaji kwenda kufanya majukumu ya wale wananchi.
Mm. Sawa.
Na wakati naaga nililazimika kuita press.
Mm.
Nilikwenda kwenye redio nikazungumza nao.
Mm.
Nikamwambia sasa hapa niliko naomba nyie mniamulie. Nyie mnaniambia nifanyeje?
Mm.
Ni kweli nikiri wazi Mheshimiwa Mbunge. Katikati ya watu wote waliopiga simu na kuandika message, maana zilikuwa nyingi sana.
Mm.
Kila mmoja aliniambia sasa tumesha collapse pale Wami.
Mm.
Ondoka kwenye gari, panda gari lingine nenda.
Mm.
Na walinielekeza niende wapi.
Mm.
Ndio maana nilisita, unaona mpaka jana nilikuwa sijakuwa na maamuzi ya kwamba ni kweli kwamba wameniita ndugu zangu wa Chauma ni wale wale wa Chadema na nafasi mbalimbali zilikuwepo, lakini nilikuwa sijakuwa na maamuzi yoyote yale kwa sababu hata kaka Asumani tulizungumza naye sana.
Mm. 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 Mm.
Na katikati ya watu ambao wamenisumbua Dodoma, dada nikiri wazi huyu alinipeleka kwa Establaya
Mm. Mm. Mm.
Mm.
na alimwambia toka tuko bewa la 10 mpaka bewa la kwanza, na akaenda akawaambia na akamwambia na nani na
Mm.
Na Bashi.
Bashi kwamba huyu ni wa kwetu. Sasa unaona tu namna ambavyo wale watu wanakuchukua kwenye ile hali ya upendo.
Mm. Mm. Okay.
Naomba nipelekeni salamu kwa mkurugenzi Dada Mwajuma.
Sawa.
Amefanya kazi kubwa sana kwa kweli, hasa ya kunisaidia kwenye kata kule, lakini pia kunishawishi na kuniambia nini ambacho tunapaswa kufanya.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeye na mstahiki meya.
Sawa.
Nikiri wazi kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokea mawazo ya dada Mwajuma na mstahiki meya na kazi yao ni kubwa kabisa, na ndio maana unaona dada jana niliniunganisha kwenye simu tukaongea, nikasema watu wazima wanapozungumza na wewe usiwe na kiburi kwenye swala la habari ya maendeleo.
Mm. Eh, tukaongea. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mimi namuunga mkono mama, amefanya kazi yake. Tulikwenda tumeona Mheshimiwa Mbunge, SGR tulikuwa tunaisikia tu, mahali pengine tulikuwa tunaambiwa maneno ya uongo kwamba oh, mara sijui ilikufa njiani na nini, lakini tumepanda SGR saa 11, saa 3 tuko Dar es Salaam kwenye
Mm. Tuko Dar es Salaam.
Katikati ya
hali ya utulivu kabisa.
Eh.
Hatuna namna ya kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba anafanya kazi yake.
mm.
Mm.
Hata haijalishi unampenda au umpendi, lakini ameshakaa pale kwenye kiti, amefanya kazi yake njema kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa unaniambia niseme neno. Sasa nasema neno, mimi naomba nikuje ili nimsaidie pia Mheshimiwa Rais kufanya kazi yake. Lakini nimsaidie kaka yangu pia.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Basi mwenyekiti, unajua wanasiasa wanasemaga maneno mengi mpaka anapitiliza.
Eh.
Mungu awabariki sana, nawashukuru sana.
Amina.
Kagoma, naomba utoe ile koti, mimi lazima
Asante.
Ngoja.
nikuvalishe t-shirt.
Halo. Eh. Ah, hii ni muhimu sana.
Hai hai.
Mwenyekiti unataka historia naona. Kwa namna hii, hii ni historia kubwa. Mimi ninasubiri tu salama kabisa. Nimeiona. Hapa sasa unanyoosha mwenyewe.
Tafadhali bwana.
Sasa tunataka tugawane yale maendeleo kubwa kama wengine.
Mheshimiwa karibu. Ila nikiri wazi Mheshimiwa Mbunge, toka tumekaa na wewe miaka 5 hakuna siku moja nimeshawahi kujuta.
Ndio. Ndio.
Kweli mmenipa huduma, mmenisapoti sana sana. Sana, ndio maana ilipofika sasa hatua hii Ya watu wazima wanaposema na wewe, unajua ukaendelea kuona kama vile hawana maana, ufahamu ulichofanya.
Ndio. Ndio.
Sehemu unahitaji kufanya shughuli za wananchi, maana lazima ukubali tu kwamba sasa hakuna namna. Lazima tupige. Bahati mbaya sana gari langu limefia pale nani pale Wami. Injini imekufa.
Ah, basi.
Sasa nafanya.
Sasa unadandia lile la kuwafikisha wananchi. Lakini nilikuwa naongea na Pastor Bulaya tarehe 27. Nikamwambia vipi, akasema kwa kweli mimi nimezaliwa ili nitumikie wananchi. Nikasema kama ni Gaddafi. Sasa nikaja nikaliona kwenye
Ndugu yetu Faraji Kibaswai, ndugu yetu katibu wa wilaya, dada yetu Frida, wajumbe wa kamati ya siasa. Tunaye Ashrafu Baraka Mali, yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Tunaye Ramadhani Mwidadi almaarufu Gaddafi, Kanali Gaddafi, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Tunaye mwenyekiti wa umoja wa vijana ndugu yangu Sadati Dibalema.
CCM oye!
Tunaye mheshimiwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini ndugu yetu Priscus Jacob Tarimo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Leo tarehe 2 mwezi wa 7 2025 na kukaribisha rasmi kuwa mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kukukabidhi hii kadi, baadaye utapata electronic kwa sababu ndio kwanza umekuja. Kwa hiyo utaratibu mwingine utachukuliwa picha hapa hapa leo hii hapa. Utapigwa picha ili kadi yako ya electronic uweze kupata. In the meantime tunakukabidhi hii kadi ikiwa ni kumbukumbu kwetu ya wewe sasa kurudi rasmi kwenye chama chako cha zamani, chama cha
Tuna trend mzee. Leo
Kauza sana.
CCM oye! Kagoma oye! Sasa tumefungua ukurasa mpya. Ila kabla sijala kiapo nataka nimvalishe
Wako mheshimiwa mbunge, toka tumeanza kipindi hata wakati ulipokuwa mwenyewe.
Ndio.
Ni upendo wa kutoka moyoni. Nakumbuka, labda niseme leo siri ambayo sitakuwa nakumbuka. Kuna siku moja
Lakini unachukua hizo picha Kagoma kile kitu mfukoni. Sio tengeneza kitendo.
Okay, sawa.
Pigeni picha na Kagoma.
Hizo picha sasa ya.
Hiyo imeenda kununuliwa chakula.
Sasa.
Wow.
Asiyetaka
Hapo vipi? Haya, mwapishe sasa Asmani.
Azwani tuwapishe.
Ahadi za chama.
Jamani tusimame wote.
Simameni wote. Alafu unanyosha mkono.
Najua na wale vijana ni wa kwetu, tunanyosha mkono mmoja hivi, tunakula kiapo kwa ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhulma.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma.
Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumikia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na
kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Nitakuwa mwanachama mwema wa CCM na raia mwema wa Tanzania.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
CCM oye! Kagoma, karibu sana. Hii ndio chakula cha Chama cha Mapinduzi.